Nilitumwa kuwanyenyeza kama mnabii. Mnabii hawezi kubagua. Mnabii ni wa mtabiri wa wote. Neno la Bwana ni la umoja na amani. Muangalie muone Jerusalemu vile tuko na umoja, kabila zote ziko hapo. Na pia tusileti Mungu wetu down. Yesu wefwe bane, Yesu na mwai waje nendanga naye alala. Yesu na mwai waje nendanga naye alala.
Na mabranch. Tutaki kuacha miti pate shida, hata miti ikufe, ati hata kuku ikufe. Hapana, hizi ndio tunalete. Naanza na branchi ya Homo. Mrefu, sikiliza bibi yako vile nilisema.
Ndio mami.
Mtoto kama ungevumilia kanisani, bibi yako shetani aliniingia akaambiwa atembee na mtoto, mimi siombi. Nikakwambia mwachie nafasi, asikulaumu. Ni leo yake, kesho ni yako.
Ndio mami.
Kila kitu inakuja na network yake.
Ndio mami.
Mrefu, asante sana kuvumilia kwa Yerusalemu.
Asante pia mami, nashukuru mami, umenifunika mami uchi. Nilikuwa nimechekelewa, lakini mami umeniinua mami, nashukuru.
Inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama ningebomoa mrefu vile kanisa yako ikubomoa, hiyo boma ingekuwa bibi saa hii. Huyo mtoto angekuwa na mtu wa kumuenda saa hii, angekufa njaa. Tusirudi kusema mtu amefanya mzuri akakufa, amechoka. Sisi si Mungu. Wacha mtu aende kivyake, afanye mzuri akufe asikufe, wacha mkatie. Kifo ni ngumu sana na ni shida. Watoto wa mami, tuombeane kila siku ni ngumu. Asante sana bibi ya mrefu. Tunafalizanga bibi kikapo kwa mgongo. Wamama wanatolea pole bibi na wazee wanatolea mzee. Kanisa imeleta nini kutoka Homo pepa yako kwanza, ya kanisa ikuje kwanza. Tokeni hapo, tokeni hapo. Lete vitu ile branch imelete, ndio tuanze na raia.
Mahindi korokoro 5 mami na kati
Kabji kiasi gani
na
kwa branch ya Janakinga? Tunataka beba hiyo kuku watu waone. Beba juu. Ndio kanisa inatoa kanisa yenyewe. Si mama assembly ametoa, si washiriki wametoa, neno litapotea. Kila kanisa nimeifugia kuku, nimepangia miti, nimelimia shamba ya mahindi. Mwenzao akipata shida ndio anapeleka. Kama hana shida, sisi tukipatikana ya mtoto tunatoa, mtoto analipiwa fees.
Hii kikiwa hapo itaharibu pattern. Hii kitu ikiwa hapo itaharibu pattern.
Haya, walianakinga, inua kuku yako juu watu waone. Mumeona? Mkiona mnapiga mkono wa Yerusalemu. Yesu,
Mami!
chukua hiyo vitu, kamera yote itakuja kwa TV kila pahali.
Ndio mami.
Itakuwa vizuri sana kama mkubwa wa GSU. Ni nini mahindi? Mahindi awekwe kwa kichwa ionekane. Haya, hiyo mahindi amesema mkorokoro ngapi? Tukiendelea na wengine korokoro pita hiyo mahindi, tuone kweli ni korokoro 13. Ndivyo nalea hiyo watu wangu. Nataka haki na ukweli, tuende mbele. Haya, wakalinda na tano. Nataka ile nipake simu ionekane kweli ni tano. Pepa kwa kichwa ionekane hiyo korokoro. Haya, hizo kapeti uko nazo hapo ndio mlipigia. Haya, wamefiliwa pesa ile nilituma, mlipa mrefu, walikulinda vizuri.
Walinilinda vizuri mami.
Kila kitu nimekunywa chai na mkate.
Subuhi
Mami, kila kitu mami, jana nimekula ugali na nyama na kuku pia.
umelindwa kama katoto kadogo.
Nimelindwa kama mwana harusi mami.
Na bibi yako na watoto wako sitaki kusikia wameanguka chini njaa.
Ndio mami.
Vitu yako fungia, tunataka kupatia yetu.
Ndio mami.
Haya. Nilinunua kuku zisaidie watu. Nokingile tolyai lwa mukhono chenu nalwo. Sikila ise ndakakuta chingokho. Nimewanunulia kuku. Sitaki muwe maskini kwa michango. Haya, tumemaliza. Umeona kuku? Apatie mrefu kwa mkono. Haya, mtapeana, itaenda mtu moja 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 wakiweka pembeni yangu. Na sitaki mchanganyike. Nataka kujua ni nani wanalinda kuku zile niliwanunulia, ni nani wanakulia mayai kwa mdomo. Na ujue Mungu akituma mtu usimpange, anakuanga ametumwa hata wekiweke. Ujue nilitumwa, sikutumwa kuolewa na wazungu ama kufanya umalaya, nilitumwa kuwanyonyesha na kulinda Mungu. Nimekusamehe. Umeleta nini?
Mami, tumeleta mahindi korokoro 22, viazi gunia moja, ndizi kuni.
Beba kwa kichwa waone. Amebeba? Mumeona?
Na ndizi.
Patia mrefu pamoja kwanza. Chupi! Don't go like mrefu. Na kuchuzu kwa karakia nitakuwa dangerous ndio mkae vizuri. Na hii kali yangu ndio inafanya mnapendana. Huwezi jua Mkikuyu ni gani, Mjaluo ni gani, Maragoli ni gani. Sisi ukabila tulirarua na tukachoma. Tujui hiyo, tunajua Yesu na Mungu wa mami. Tunaitananga tu wa mami, wa mami, wa mami. Mahindi wamebeba, apatia mrefu kwa mkono.
Mami, mahindi korokoro 20 na maharagwe kilo 1 ndio hii.
Patia mrefu kwa mkono. Umetoka branchi ya Konjero.
Ndio mami.
Haya, ni nini imebaki?
Mami, viazi gunia moja ndio hii mami.
Patia vijana wabebe juu ionekane.
Inaonekana mami.
Naweka, patia mrefu kwa mkono. Akikaa kunywa kachai, viazi ijenge mwili. Ametiliwa, hatuna vile tutaamsha mtoto. Tutamjenga kiroho na mtoto abarikiwe na Mungu. Na yeye asiishe nguvu, na asitukope madeni, na asikose chakula.
Ndizi mami. Mami, ndizi mami.
Haya, ndizi inua juu.
Ndio hiyo mami.
Mwandike hiyo vitu, nataka kuona ni branch gani number 1.
Ndio hiyo mami.
Nataka kuona ni branch gani number 1. Haya. Ndizi nani karani wa Nairobi? Karani natakana uwe pale unaandika hiyo watu. Unaandika kisa branch. Haya. Sasa naenda kwa branch ya
Mami kuni.
kuni beba juu ionekane.
Ndio hizi mami.
Ndio hii mami.
Mikono mrefu afai na bibi yake kwenda kutafuta kuni. Anafaa kaa akiangalia mtoto wake vile alienda, wajengane, waanze ABCD. Mambo ya usuni tunapiga teke. Haya, ni branch gani sijaita hapo kwanza? Amato wa Cape
Ndio mami.
Nairobi umekuja?
Nimekuja mami.
Mwana, unaonaje hiyo maneno?
Wacha mami, wacha tu Mungu wa mami anakuongoza kwa hii kazi yote mami. Bila wewe mami, bila wewe hatuwezi chochote.
Alafu watu wako na wivu.
Ni Mami, wivu kwako, lakini wenye kuletea wivu walipate chochote.
Angalia makanisa imejaa huko sasa unaenda wapi?
Ndio mami.
Unataka mafungo la kumi kufanya mtu maskini.
Ndio mami.
Utaenda kwa Yesu kuwa maskini, kwani ni sisi wanalipa? Ati ukilikuleta jelikondo da. Kando kilikuleta chimuna. Kando kilikuleta chengoko. Kando kileta chengelegele. Watu wa neno itapotea. Tuliimba wimbo namna hii. Yesu ametoa wokovu wa bure, nani atakaye atapata bure. Niliimba nikitoka jela kuwanyosha, kuwaficha uchi, mtetezi wa wanyonge, manamba ngazi namba 7 umesolaha akatambua kanisa akasomesha.
Asante, Mungu akuongeza maisha yako mami. Naongeza watoto wako. Ndio mami. Asante. Nashukuru.
Anaokoa Mummy Sinaida, anaokoa mtetezi wa wanyonge. Watoto wa mami, simameni wote. Mami, ani watoto wa mami, simameni wote mama. Asante sana.
Kanisa imelete mahindi korokoro 15
Inua juu, mtu akubebee juu
wamebeba.
mikono. Haya, ingine
Wako na kuni pimbi moja ya
inua juu. Haya, kingine
wako na kuku tatu ambao wametoa.
inua juu hizo kuku tatu, patia mrefu hizo kuku kwa mkono. Mtoto ameenda boma isibaki bure kama kijiko kiliyotolewa rangi. Mwana ajogoo, mwana ajogoo, mtoto akilo ile kilo kinatazinda msindo badilisha maendeleo. Nimebadilisha maendeleo na hakuna siku mtu wangu anataka mtu wangu akiangalia aone mahindi, kwa maana Yesu wangu ako na kila kitu. Nane, Mungu alinipatia nini niongoze? Niko na Yesu nitakosa nini? Haya, sawa sawa watoto. Mimi watoto wangu wote nafanyanga mtendo moja, na matendo yangu inaendanga ikiongezeka. Kwa hivyo hakuna kuomba mrefu hiyo vitu, hakuna kuona wivu. Mimi wote ni watoto wangu na ninatendeanga kila mtu, na hakuna ule nimetenda kuliko kiasi. Nilipewa nyinyi kwa mtoto mmoja. Wakuona wivu ona unajua mrandu konyalala fwe yako nakamo. Wewe ni relative ya wivu, wewe aro kufe. Ule atafurahia furahia ongezeo. Mimi naitwanga Sura.
Tuona wivu mpaka anagojeka. Sasa naenda kwa branchi ya Mlimani na Utuma. Nilisema
Tumekuja na mahindi gunia, kabichi nusu, kuku, kuni.
ngoja kwanza, ngoja wewe. Kulikuwa na mahindi gunia separate.
Ehe.
Nilisema mhesabu mahindi ile kwa store yangu Kitale,
Ndio mami.
mhesabu ile nabaki mfunge mlango.
Tulifunga mami.
Mimi nitasema maskini wale watapewa hiyo magunia.
Ndio mami.
Mliingia kwa store?
Hatukuingia kwa store, tulitoa tu gunia moja kwa store na ingine tukachanga gunia. Ala.
Haya, sasa fanya hivi.
Ndio mami.
Gunia mlitoa kwa store yangu, si ndio?
Ndio mami.
Na mkawacha magunia ile vile imejaa iko hivyo, si ndio?
Iko tu hivyo mami.
Haya, sasa mlitoa gunia moja, na nilitaka mtoe gunia moja.
Ndio mami, tumetoa.
Hiyo gunia ni kubwa sana. Mpatie chifu Walianaginga.
Ndio mami.
Hiyo msitoe kwa gari. Nikasema ndizi moja kubwa
Tumelete mami.
mpatie chifu Walianaginga. Nikasema mchukue kuku moja
Ndio mami.
mpatie chifu Walianaginga, ni mshiriki. Si mnajua ni mshiriki?
Ndio mami.
Mpatie kuku moja ile kutoka kwangu, na mahindi imetoka kwa store yangu. Na hiyo mahindi sio msifungue mtuharibu mahindi. Naona njaa ipo. Mimi mwenyewe nitakuja kufungua niangalie washiriki mabranchi wote magunia yote. Ndio tufune ingine tuweke ndani.
Tumemaliza mami.
Nimemaliza ile nalimia maskini. Hiyo ni ya maskini, afunanga tu nikiuzia maskini chisi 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 chisi. Pastor wa Jerusalem hawezi aibika, hawezi kufa njaa, na mlimianga shamba yake asiombaombe watu. Tunamjengea. Hakuna haja ya pastor kumlenga na kitabu ati nije ili anagenda. Ati nije wewe geregere. Hiyo ni kuchokeza mtu wa Mungu. Patie baada na upili, mnunulie shamba, mlimie, akae starehe, Jumapili aonane na watu. Nakwambia kwenda tafuta shamba kule. Na nunua hiyo shamba nalipa. Na kununulia yako ya kulima. Ulimiwe. Na nunua ya kanisa. Wewe ukilimiwa ile ndio utatoa pesa kama ni mahindi gunia 500, utalipia watoto wako fees, chakula ndani, na shamba ya kanisa nayo itakaa hivyo. Sasa magunia 500 ama magunia 3000 utatoka hapo tukule ende tena kutafuta kwa washiriki pesa.
Bwana.
Washiriki wakupate kanisani. Yerusalemu unapewa shamba, unanunuliwa, unalimiwa, unakula chakula yako, hakuna shida. Utaenda kuchukua kwa kupika, unataka kuku, unataka nini, uko tajiri.
Iko kwa gari mami.
Apewe kitu alianakinga,
Ndio mami.
apewe kuku moja
Ndio mami.
mzuri mzito,
Lete hiyo kuku.
apewe nini ingine, ndizi. Alafu gari iko hapo, isema itampeleka.
Gari iko kwa barabara tu hapa.
Niko na gari yangu ndogo iko hapo,
Ndio mami.
itapeleka kitu mpaka kwake. Na hiyo vitu gari itaenda mpaka mpate kwa mlango. Sauri watu wa serikali, vile sheria iko ya nini ya kesho, ndio nilifanya tufike leo, tuachie serikali kesho kazi yake. Wabebe ionekane, mikono pigwe.
Bebeni tu.
Nilisema nitawatunza na nyinyi mtashikana mikono kama watoto wa mnabii, watoto wa mama moja, Mungu moja, njia moja, dini moja.
Na ule atanitia mwingine nitaswaga mpaka kunywe kwa nguo. Haya, umebeba hiyo mahindi tu? Sijasikia mikono. Kabiji ngapi?
Ni 8.
Inua juu. Ingine
Le kuku 3 mami.
umetoa ya chifu.
Achibu nimetoa mami.
Kuku tatu patia mrefu kwa mkono. Kenya kummanyura chimmanyura manyika yali kuletwa chingoho. Nini ingine?
Alafu na ndizi ya kupanda iko kwa gari huko. Itakuja Nairobi.
Ndizi niliitisha yangu. Nataka kupanda kwa shamba ya Ngong ya Masaini Kanjato. Nataka kuwaonyesha vile wanajua mimi mkulima na ukulima ndio nafanya niwalinde. Mngekuwa mjinga mngekuwa mmekonda. Ona vile nimewapaliza mnakaa kama kihoho.
Bebeni kuni.
Limilie juu.
Ni mingi tu, wabebe bebe ile wanaweza.
Ni nyingi. Ni kuni pikapu moja.
Haiwezi tatu.
Eh?
Bebeni zingine.
Ni mingi, sasa pigeni mkono. Ingine ni nini?
Nimeleta tatu mami.
Beseni yenu mmeweka hapo.
Beseni yetu iko hapa mami.
Weka kwa hiyo beseni. Na usifunge hiyo mayai.
Branch Wehomo mami. Majina ni Ruth Sangita.
Hata utalia. Mimi nimezaliwa pahali fulani na ninakaa pahali fulani na ni branch fulani, niliingia Jerusalem mwaka fulani. Na unatoa. Sema.
Mimi niliingia Jerusalemu 1987 mami, alafu ukaniokoa, nilikuwa mwenda simu branch ya Yohomo branch. Kwa majina Ruth Sangita, mayai mbili.
Mwingine
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Lea.
patia mbegu kwa watu wale, patia mbegu kwa mkono, wa kuchukua walete gunia ya kupanga sukari kando, ya kupanga vitu vingine kando. Na
Nirudi jana kanisani. Niko na mayai mbili, niko na mayai mbili na kibiriti pakiti moja.
kandi kwani umeleta nini?
Mayai mbili na kibiriti pakiti moja.
Beba juu.
Mami, nilikuwa mgonjwa sana, aki uliniokoa mami. Aki ukaniambia nikae kwa boma nisitoke. Na hilo boma mami, nimepata yangu kwa hiyo boma.
Branch Wehomo, nimeleta mayai na shilingi 50.
Inua juu. Tuendelee.
Kwa majina naitwa Ruto Ngai, natoka Mtongoi. Niliingia Jerusalemu 1990. Nimeleta mayai tatu na kibiriti pumba moja.
Shiriki, mlipelekea mjomba hiyo gunia
Tulipeleka
na mlipelekea na omena.
yote, tulipeleka mami.
Peleke mjinga yenu na maboma yenu kule. Hii ni kanisa.
Nilipewa mami.
Haya, bibi ya Samwata, bibi ya Samwata hapo hapo. Wakati nilete mahindi kwa Nyambara, nililete na gari, nikasema mahindi pewe kwa masta, bibi ya Samwata, bibi ya nani na itu education.
Tulipewa na tukaruka.
Education.
Mami.
Uliona hiyo mahindi?
Tulifurahia sana.
Tulipewa mami, niliona hiyo mahindi mami.
Wengi walikuwa wamelala njaa. Mami unatulinda mami.
Sasa hiyo mahindi mligawana kweli?
Tuligawana mami.
Education alichukua yake,
Ndiyo mami.
Mkate alichukua yake,
Alichukua mami.
Nusu mkate alichukua yake.
Alichukua.
Mimi hata mjomba aende hadi nini? Mambo ya mjomba kuna mbinguni na kuna kwa Yesu. Kwa Yesu ni roho inapatikana. Ni Yehova, si ndio? Mnasikia nimepeleka chakula kwa mjomba Tuesday. Mambo ya mjomba aweke kando. Hii ni kazi na ni Mungu na ni unabii. Huwezi pepana marelative. Na mimi nalinda watu wote bila kuona relative. Nalinda relative, nalinda waliomo na wasiomo. Nitawabeba kwa uchungu. Kuna ule nitalinda very strong kuliko mwingine. Mtu abebe mizigo yake. Kamkanyaga shetani akinitembea, Yesu amenipa uwezo wa kumkanyaga shetani. Haya, nataka wewe inua juu. 100 yako mrefu kwa kikapu, chumvi weko kwa chumvi kwa magunia, yai weko kwa pesa ni yenu. Tuendelee haraka maana na niwetia time.
Mami, mimi naitwa Elizabeth Mugabi mami. Nimeleta branch Wekomo. Nimeleta mayai 2 na sabuni nusu, miti na sebebe na shilingi 100 mami.
Nyanyua juu. Unasema mpaka kule umetoka na kule ulizaliwa na branch yako. Asante sana.
Mimi naitwa Rosbella Addition, natoka Mang'ali. Niliingia Jerusalem 1990. Nimeleta mayai 2 na ndizi ya kupiga na shilingi 50.
Inua juu. Na mikono ipigwe. Karani andika sasa branch ya Homo sasa. Karani waambie jinsi hatutaki fitina, sikuangi na fitina. Wakitaka kuunganisha mjomo mimi siwezi laniwa. Hata kirani hawezi kuni. Mchune hapana pata mambo ya watu nilikutoa mbali. Nimekusomesea watoto wengine ni mapadri Uganda, wengine nimepeleka Ulaya. Na si wote wanafurahia vile nilikusaidia.
Nilikwambia wewe ndio nyota yangu ya mbinguni hapa Bwana.
Kwa juu.
Mimi naitwa Resi Amwasi kutoka branch ya Bunyore, mzaliwa wa Ekutete na nimeolewa Ramula. Nimeleta mayai moja, shilingi 100 na sukari kilo 1 mami.
Asante sana, huyo ameolewa Siaya na ametoka Siaya mpaka hapo. Alafu mniletee mafu. Nitawasena. Hey.
Bwana asifiwe mami.
Wane nikupa kila mundu kwa mrupa kumala kwa kamwali bosi kwa pesa tu. Kwa karura nepo. Mimi hey. Sema endelea.
Bwana asifiwe mami. Kwa majina naitwa Mamulisho mami. Natoka branch ya Bunyore, niko na mayai 3, shilingi 100 na omena gorogoro moja mami.
Good God, thank you very much. Mrefu aone vitu nyume nuke vitu kabisa nuke baba nuke mwema. Yesu kwa Yesu kuko na raha. Mimi ndio niliimba hiyo wimbo.
Asifiwe mami.
Kitanda nzuri, kitanda mambo matamu.
Ruranga ehomo, natoka kwehomo. Na majina ni Sera Tieri. Ndere mayai kabiri, nde shilingi 100, nende likhubi.
Asante sana. Na mlinde Sera vizuri. Bwana yake alikufa. Akikufa mjue tu wote mtalala ndani. Mkiuana, hey, nitawachonga chonga na mape. Mnanijua. Mliona vile nilifanya Anyoto wakati aliua Joseph. Alimfuata na siku 2. Nataka mpendane kama vile nimewapenda. Mambo ya mjomba weka kando, anaweza kuwa ako na wivu yake. Mambo ya bibi ya mjomba alinikataa, niliwachwa kwa mkono yake, akasema nitanyang'anya kwake baraka. Lakini napelekanga vitu. Weka hiyo mambo ya mjomba kando. Nyinyi hamkosi maneno. Unasikia napeleka mali kila siku na anafunga mlango. Na watoto nimesomeza. Nimebali na mjomba kwa kazi yangu kwa nini? Tukienda wapi?
Haya, eleza haraka.
Hello Miaku kutoka Sakambi branch ya Ihomo. Niliingia Jerusalem 1991 mami.
Wewe ndio uliniroga ukapofuka macho.
Nimeleta ndio mami. Nimeleta
Nilikusamehe, nimeona
ndio mami.
kipofu imeenda.
Ndareka kabisa mami. Uliniponya mami.
Na hiyo uchawi ilikuwa ya mama yako ama ya nani?
Mali nilioleka mami.
Ndio iliambukizwa. Sasa umewacha.
Kabisa mami.
Mwana, nikirudi nikuta napenda kuzuara.
Hapana mami.
Haya, sawa.
Nimeleta yai moja na shilingi 50.
Inua juu.
Ndio hii. Mami ni asante. Mami.
Asifiwe mami wetu.
Amen.
Majina ni Debora Kisumu. Nashiriki branch ya Bunyore. Niliingia Jerusalemu 1990. Amina. Shukuru. Mimi ningekufa zamani. Sababu miaka hii mimi iko nayo, kama singeingia Jerusalemu ningekuwa nimekufa.
Sasa uko na miaka ngapi?
Sasa mimi si nilikwambia siku ile tulikuwa kwa matanga. Nilizaliwa 1942. Up to today ni miaka ngapi? Watoto wa
Enza.
I was born in 1942.
Unasikia hiyo kizungu?
Up to today, how many miaka mimi niko nayo?
Jerusalemu iko furaha.
Uendelee, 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 sakane ndafua khale kata sikhosie mika kata 60.
Ngapi?
82.
Hiyo hivyo.
Haya.
Kwa majina ni Rispa Alukwe kutoka FCA, nimezaliwa Marama, mshiriki wa Ehomo Branch. Niliingia Jerusalem 1991. Mami, nimeleta mayai 2 na shilingi 100.
Very good. Nataka mrefu akule mayai mpaka ingine mee kwa kichwa.
Asante.
Bwana asifiwe mami.
Amen. Akitaka kuuza auze, wala atauzia wote wapate mashamba wapewe watoto.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mtoto wako kutoka Rarieda naitwa Rosa Okewa. Niliingia Jerusalem 1989 na nimekuja na mayai 3 na shilingi 200.
Asante sana, inua juu. Asiweke kwa mgongo, mweke kwa kikapu, kitabu na sindiria. Haya.
Bwana Yesu asifiwe mami. Kwa majina naitwa Ruth Okulu kutoka Epiva na mimi ni mshiriki wa Wehomo Branch.
Amen.
Nimeleta mayai 3 na shilingi 200.
Yes. Good girl. Inua mkono juu, nilisema mjengane nyinyi. Ile nawapenda na mimi nimepatia mrefu shilingi 600,000. Mrefu,
Ndio mami.
umepokea hiyo pesa kwa simu?
Ndio mami, iko kwa simu mami.
600,000 cash.
Ndio mami.
Na mimi ndio nimenunua sanduku. Mimi ndio nimenunua sanduku sikuchangiwa. Mimi ndio nimelipa moja sikuchangiwa.
Ndio mami. Ndio mami.
Mimi ndio nimenunua nguo sikuchangiwa.
Ndio mami.
Mimi ndio nimelipa magari sikuchangiwa. Mungu wa mami. Twende mbele.
Asifiwe mami.
Amen.
Kwa majina nimeitwa Joyce Asiko Dinga kutoka Kanga, nimeoleka kutoka imani ya branch Wehomo, nimeleta liyai nende kitabu na nusu mami, uendelee unanilea vizuri.
Amen. Ameleta yai.
Na omena gorogoro na shilingi 100.
Very good. Akitoka kula mayai atakula kuku.
Bwana asifiwe mami.
Akitoka kuku atakula omena.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mimi ni wa branch Wehomo, naitwa Rosa Arumba kutoka Itumbu, nimeleta.
Good girl. Tuendelee.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kwa majina naitwa Alice Kwendo na branch ya Ehomo, nimetoa yai moja na shilingi 50 mami.
Thank you.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mimi ni mtoto wako Chokora, nimeleta mayai moja na kunde
Na shilingi 50 mami, kutoka natoka Emutete we Homo ibu Ekima.
Chokorani nikujengea.
Na nimeoleka Mmang'ari Esibuye.
Haya. Haya.
Nimetoka kutoka Isuda na shiriki kwa Homa, niliingia 1990. Nimeleta mayai 2 na shilingi 100 mami. Asante mami.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni Kariobangi kutoka Mchula.
Hey. Kariobangi.
Niko na mayai 3 na shilingi 50 Bunyore branch.
Kariobangi ulikuwa umepotelea Nairobi kadhaa watoto 20. Wako kwa mikono yangu mpaka saa hii.
Asante mami, umenilelea watoto mpaka saa hii.
Nimekurudisha nyumbani.
Ndio mami, hata nalima vizuri, wanaichukia anasema ni mandeo ndio inaleta chakula. Nakula vizuri.
Nilikununulia shamba nikakwambia mimi kile kinanilinda ni ukulima.
Ni kweli mami.
No.
Asante.
Nimeleta yai moja na shilingi 50.
Thank you ma'am.
Asante.
Nitawalea hivyo. Usinipe fungo la 10, usininunulie gari, usininunulie nguo. Mwenzako akipata shida hivyo, ndio unatoa kazi yako unampigia pole. Na mpendane vile nawapenda.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ni mtoto wako kutoka nasaliwa Esiekwe, nimeolekwe Biranyi na nashiriki Wehomo branch. Nimeleta yai moja na shilingi 50 mami.
Thank you ma'am.
Bwana asifiwe.
Nitawalea hivyo.
Anaoleka Kisakale, nimeleta mayai 2 shilingi 50 branch hiyo.
Thank you, ninafungulia biashara nyinyi ni matajiri. Kanisa zingine haziangaliangi mshiriki.
Naitwa Evelyn Makomele, nimezaliwa Maragoli, nimeoleke Mtete wa Luka, nimetoa mayai 4 na shilingi 100.
Naole kenye ko msaada huo. Msaada huyu yakuleka Mkenya ami, ni mimi nimemrudisha kwa nyumba na mikopo. Wache nimtukana tutongozwe saa hii, asimamie kazi ya Mungu. Iko hivyo.
Ndio mami.
So ulikuwa umemwacha nao kaenda kwa umalaya.
Ndio mami.
Niliwarudisha wote pamoja.
Ndio mami.
Nilikosa.
Fanya vizuri mami, tunaishi vizuri.
Wale wanasemanga mrefu hakufuka kuku. Mlole lero. Mwana. Esyabula Yesu aletanga. Abene ngogo dala. Banenda kochama ya kechi yokuyopa besingogo. Mwana nyamaza Yesu alete. Muone kwa mrefu. Yesu atawaletea vitu ila hamuna. Kwa jina la Yesu hiyo area. Maombi yangu atalinda nyinyi wote. Mungu
Kutoka Siaya, naitwa Patricia Kinyi.
Amen.
Nimelete mayai 2 na shilingi 100.
Asante sana mwanangu. Na hiyo mayai yetu nimewanunulia makuku. Kila mtu nimemnunulia kuku 200 200, na ni mayai ya kienyeji. Sisi hatukulangi ya wazungu. Tunataka kienyeji ndio tunaone tuimbie Mungu. Amen.
Mimi ni mtoto yako kutoka branch ya Wehomo Tabitha Simayo mami.
Yeah.
Nimeleta mayai 2 na shilingi 50 mami.
Asante sana mwanangu.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mimi ni mtoto wako kutoka Siaya na nimeoleka Bunyore. Nimeleta mayai 2 na shilingi 50.
Thank you ma'am.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mimi naitwa Sayo Homo branch. Nimeleta mayai moja na shilingi 50.
Thank you. Salimia watu.
Ndio mami.
Ah, okay, asante sana.
Asante mami, barikiwa.
Yeah.
Asifiwe mami.
Asante sana.
Kwa jina Christine Okonji, mzaliwa FCF Sibira, naoleke Mtongo Esunza. Na niliingia Jerusalem 1989. Nimeleta yai moja na sabuni muti moja.
Thank you.
Zaliwa Maseno, nimeoleke Mtongoi, mshiriki wa Bunyore branch Askote. Nimeleta chumvi kilo 1 na yai moja.
Thank you.
Asifiwe mami.
Amen.
Bwiho, nimezaliwa Isirache Mkuliti, nimeoleka Buyange Khakamba, nimeleta mayai 2 na shilingi 50.
Thank you.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kwa majina ni Rosemary Okonda, mzaliwa wa Mutete Wanahare, nimeoleka Busiekwe Sibira branch, Bunyore branch. Nimeleta mayai 2 na sukari kilo 1.
Thank you. Amen.
Mimi naitwa Damari Mwando, natoka Mwasi, nimezaliwa Epsilon na ninaleta mayai moja na kiberiti na 50 cents.
Mwana nimesomesha watoto, hiyo kizungu vizuri. Aya, bandi, inua juu my daughter.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kwa majina Sofa Alvia Lwanga kutoka Bukanga, branch ya Skote. Nimeleta mayai 2 na viazi.
Thank you. Inua juu. Ah, endeleeni.
Bwana Yesu asifiwe mami.
Amen.
Ni Agneto Muka, mzaliwa wa Emutete Kima Ward.
Amen.
Nimeoleka Busiekwe Itumbu wa Skote.
Amen.
Nimeleta mayai 2 na shilingi 100.
Asante sana mwanangu. Thank you.
Bunyore Msire na branch ni Escote mama. Nimeleta mayai 2 na 100.
Very good girl.
Bwana asifiwe mami.
Asifiwe sana mwanangu.
Nimezaliwa huko Viva Mwaya, nimeoleka huko Mtongoi. Kwa majina naitwa Daina Mana, ukiongeza ingine Esamwata. Nimeleta mrere akwota ya gunia na mayai 2.
Very good.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Ni mimi Ofisa Florida branch ya Bunyore.
Yeah, kiongozi.
Nimeleta mayai 7 na shilingi 100 mami.
Very good girl. Huyo ni head mistress wa shule secondary.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Niliingia kanisa ya Jerusalem 1991 na nashiriki branch ya Konjero, na mimi ni mtoto wako, unaniita matron. Nimeleta yai.
Huyo ni matron wa Catholic watoto.
Ndio mami.
Nimekaa naye hiyo kazi, mimi ndio nilimpeleka nikiwa msichana wa miaka 13.
Ndio mami.
Akija mzungu wa ile hospitali aliponea Kawangware, akaniambia nataka mwanamke ya kazi, ndio nikapeleka matron.
Ndio mami. Ndio mami. Ndio mami. Ndio mami. Mami, nimeshukuru umenitoa mbali mami. Asante mami, ubarikiwe sana.
Amen.
Nimeleta yai moja na shilingi 200 mami. Na mbegu ya nini? Na mbegu ya mahindi, ya mandizi.
Amen.
Mtoto wako anaitwa Amos Makoha wa Ibwando sublocation. Nimeleta yai moja na shilingi 50 na shiriki we Homo branch mami.
Good boy.
Mami.
Bwana asifiwe sana mami.
Amen mwanangu.
Mtoto wako pilot wa Kenya Air Force, nimeleta mayai 2 na shilingi 1,000. Ule uliponya ukimwi, nimemtoa kwa ajali ya kukatwa na mapanga na 42 brothers. Saa hii bado napumua mami.
Pumua kabisa mpaka siku Yesu atarudi.
Asante sana.
Winston Otieno toka branch ya Kima. Asante sana mami.
Mwana kanisa akijarangi na wazee. Tunasema wakufa kule kuku. Na mimi wangu mpaka naendelea angalia mpaka mkanja alikuja. Ulikuwa wapi wewe?
Mami, nimeleta mayai moja na shilingi 100 mami.
Good boy, thank you. Mumeisha?
Asifiwe mami, ni Julius Amkoa.
Amen.
Julius Amkoa. Bunyore branch mami, nimeleta yai na shilingi 100 mami.
Active usirudi nyuma. Asante sana, Mungu akubariki.
Siwezi rudi mami.
Wewe nitakupiga.
Asifiwe mami.
Amen.
Mimi ni Ishmael Aringo kutoka Ekamanji. Niliingia Jerusalemu 1990 Nimeleta mayai 2 na shilingi 100.
Wanaume wa Yerusalemu ni wanaume milioni 20.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mimi ni mtoto wako uliokoa mami, mwenye alikuwa Master Timothy Ayua. Mimi mami aliniokoa mke wangu akikufa na miaka, mimi nikiwa na miaka 20. Bwana asifiwe. Na hata kulea watoto nikawachia watoto wanne, wasichana watatu na kijana mmoja. Na hao watoto hata mkubwa alikuwa hajafika hata class 3. Maajabu mami, na kuombea kila siku, wewe ni mama yangu, sababu wazazi wangu walikufa, wazazi wa kina bibi wakakufa wote, mandugu zake walikuwa walimu walikufa wote. Kwa hivyo dada yake alibaki mmoja, ambapo ni mama ya watoto mkubwa, na ametoka kwa boma, bwana yake alikufa, ameenda Mombasa. Kwa hivyo mami ndio mama yangu, mami ndio nyanya ya hao watoto, mami ananisomesea watoto, mami amelinda watoto wangu. Watoto, msichana mkubwa saa hii ako form 4, mwenye aliwachwa akiwa mdogo. Msichana mwenye anafuata ako form 2, mwenye anafuata ako form 1. Bwana asifiwe. Pigia Mungu wa mami makofi. Msichana mwenye anafuata ako grade 7. Bwana asifiwe. Na nikitoka hivi nawaachia Mungu wa mami. Nikirudi na wapata wamekaa kwa mlango na wameniongoja mimi. Sababu mimi mwenyewe pia nikizaliwa nikasikia kwa mandugu zangu baba yangu akikufa, mama yangu alinitoa Moroni akanifiksi kwa hao. Kwa hivi mimi nikasikia pia nimefikiziwa kwa watu wenye sikujua kwetu, lakini nilikuwa nimepewa shamba. Bwana asifiwe. Naishi kwa maombi ya mami. Bwana asifiwe. Mami, kama ungetumwa, mi naona kama ningekufa hata ningekuwa nimefuata bibi yangu. Lakini kwa maombi yako mami, ninaongoja watoto. Mami, ukanifanya kwa ya master, Mungu akanipea uimbaji, naimba nikiwa ndani ya Mungu wa mami. Bwana asifiwe. Pigia Mungu wa mami makofi. Mungu wa mami, Mungu aendelee kulinda na akupee miaka mingi kushinda hata ya Otieno. Utembee ukiwa na fimbo mami, tukikuona.
Nani? Haya.
Tuchape ukitunyorosa ukiwa na fimbo tunyoroke mami. Mungu akubariki. Nimeleta mayai 4 na kibiriti bumba.
Thank you.
Mayai mbili.
Na nikakwambia utaokoka, nitakufungulia biashara, na nikakwambia tena utarudi kuwa serikali.
Mami ukasema mpaka nitakuwa serikali, mpaka sasa mami mimi ni serikali mami. Mami uinuliwe mami, umenilindia watoto mami. Bwana asifiwe mami. Mami
Wewe ni nyumba kubwa. Umekuwa nyumba 10.
Nimekuwa mzee wa mtaa, wacha nyumba 10, mzee wa mtaa mami. Ikuru. Nimekuwa Ikuru kwa miaka 16 mami.
Wapi Likuru?
Mami ubarikiwe, wewe ndio ulinena hiyo maneno ukasema itakuwa na ikakuwa mami.
Umekuwa Likuru miaka 12.
16, 16 mami.
16.
Nilianza nilikuwa kijana mdogo, sasa hivi mimi naelekea kuzeeka mami, nilikuwa tu kwa hiyo kazi.
Nilikwambia.
Mami ulisema. Asante sana mami, ubarikiwe.
Asante sana.
Nimeleta mayai mbili, nyanya ya shilingi 100 na shilingi 50 mami. Asante.
Ndio. Nyanya wakikosa wakatakate waweke kwa hiyo kuku.
Asante sana mami.
Amen.
Mimi ni mtoto wako kutoka Imuli Siandumba, nilijoin Jerusalem 1986, branch ni Ehomo branch. Nimeleta yai moja na shilingi 50. Kwa njia
Padri, ambia watu wa Maragoli ama ulimwengu yote. Ningekuwa nawalea vibaya mngekaa kutoka ma 96 ma 91.
Bwana asifiwe mami.
Ninawalea vizuri na ndio mnakaa hiyo miaka yote bila wasiwasi.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mimi ni Andrew Kenya kutoka Ibai mjini. Mtoto wako mami kutoka 1991. Hata nileta mtoto wa Julius huko na nikasema hapa ni nimeleta mayai moja na shilingi 100.
Asante. Oh, wewe uliingilia kwa matanga ya Julius.
Ya Julius Mtanga, huyu ndugu yangu huyu.
Nyinyi ndio mlikuwa mnajiandikiza.
Yaani sisi.
Akiwa.
Ndio mami.
Yeah.
Uliniokoa, wangeniua mami. Asante.
Aendelea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliingia Jerusalem 1989 nikiwa na mtoto yule alikuwa amechomeka kichwa, alikuwa anaitwa Veronica.
Yeah.
Nimeleta mayai moja, shilingi 50 na avocado 5.
Thank you. Na mtama. Amen.
Andai Laban Education.
Karibu education.
Bunyore branch. Nimeleta mayai tatu na shilingi 100 mami.
Amen. Thank you very much.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Wycliffe Okota kutoka Bunyore branch. Nashukuru mami, uliniombea kwa ile matanga, nilikuwa mgonjwa sana nikapona mami.
Oh, nyinyi ndio waleta wale misapa nikipeleka kazi.
92 wale ulirokota ukipeleka kazi.
Nikapiga nikawapeleka kazi, nikasema nikiwakuta mmelewa mtaona.
Ndio mami. 1990, 1990, nimeleta mayai 3 na shilingi 100. Natoka Butongo Esunzi.
Asante. Thank you.
Na nimeleta mayai 3 na shilingi 100.
Amen.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kwa majina ni Elijah Smola, branch Wascot. Nimeleta mayai mbili.
Elija,
Ndio.
umewacha Israeli ya mama yako?
Nimewacha Israeli mami.
Utaki Israeli tena na ulikuwa pasta.
Sitaki Israeli mami.
Unataki upasta ile walikupatia?
Ah, hakuna chenye walinipatia.
Utaki upasta?
Sitaki upasta mami.
Kamata msalaba twende mwanangu.
Sawa.
Thank you. Amen.
Musa Yoji kutoka Kitongo, niliingia Jerusalem 91 Kitongo.
Sani mwanangu. Amen.
Mimi ni Edwin Mbatu kutoka Kipiraro mami. Niliingia Jerusalem 99 mami. Nimeleta mayai mbili na shilingi 50 mami.
Thank you.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mimi na kwa majina ni Samota Manasi kutoka Kitongo 7 branch ni ya Scott. Mami, nakushukuru sana, maombi yako ndio inaniongoza. Nyumba yangu wewe ndio unaongoza, hata wewe ndio unanisaidia, watoto umenisomesha mami, hata mwingine yako university. Nimeleta mayai moja na shilingi 100.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni Simon Kuache. Mimi uliniokoa, nilikuwa kwa PAG, niko kwa mlango tu kabisa, lakini haikumaliza shida yangu. Nilikuwa nakunywa bangi, bangi navuta mpaka ile bangi ya mdungi, lakini ukaniokoa. PAG haikuniokoa, wewe ndio uliniokoa mami. Mpaka saa hizi nimeshika ndarama kabisa.
Asante sana Pastor Bond. Thank you very much.
Mami, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtoto wako ule naitwa Remote. Nimeleta nini mayai moja na shilingi 50.
Ile ambao ningekufa kama bado sijaiona. Mpaka
Oh, wewe ndio ulikuwa unaloka kwa milango ya watu usiku.
ndio huyo mami.
Pesa yako watu waone vile ulilokaka kwa milango, pesa waone. Pimako vile liendanga usiku kiroga, pimako wacheze.
Nimecheza mami.
Vile liendanga. Enda waone.
Ruka.
Tena unarudia.
Nashukuru sana ulitenda mambo makuu.
Bwana asifiwe mami saa hii.
Bana bantu baloka abane. Bakaroka siku yako sikochoe bale.
Mami
Benyanga wakufe. Walikuwa wanataka wapatike.
ulifanya kwa mimi kazi kubwa. Ulifanya kwa mimi kazi kubwa mami, mimi nakushukuru. Ulihangaika na mimi usiku wote, wakati tulitoka hospitali ukanishikia kuku, ukanipatia juisi karibu kibuyu ya 20 liters huko Nairobi.
Banyo.
Na ukanishikia kuku, ukanipeleka na gari mpaka kwa nyumba pale mimi nakaa. Nashukuru mami, ulilipa 300,000 kwa hospitali. Leo mami, mimi nimepona, mimi ndio huyu. Niliingia Jerusalem mwaka wa 1987. Nimetoa shilingi 100 na mayai mbili.
Asante sana Musa. Kwa kina Musa niliua nyoka.
Yo mami, uliua nyoka kubwa sana.
Ilikuwa imefukwa miaka 50.
Ile mama alikuwa amevuka miaka 50, alikuwa anasema hiyo inaleta chakula kwa nyumba, yani ilikuwa ina wakati ya mavuno, wakati ya kupanda walikuwa wanaweka mbegu hapo, ndio hiyo mbegu ikitolewa hapo inaenda kupanda kwa shamba, mavuno inatokea. Na hata mvua kama ilikuwa inapotea mpaka mvua inakuja inanyesha.
Inaenda kwa shamba ya jirani, inatembea, vitu vinaishia chini.
Ah, ndio mami.
Na ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa mchisu. Ndio mami.
Hiyo kanyoka ilikuwa kikao, nafikiri ni size ya trailer.
Ndio mami.
Huyu ni mtoto yako wa baraka ambaye
Endelea.
uliokoa mwaka wa 87 mami, nikaingia Jerusalem mami.
Endelea. Endelea.
Tangu siku hiyo mami, umenisaidia zaidi mami.
Huyo aliingia Jerusalem, mama yake aliua bibi.
Ndio mami,
Na mama yake aliua bibi yake Sauli, bibi amekataa nyoka yake.
ndio mami,
Na mama ya bibi akawacha watoto ngapi? 7.
saba mami,
Na mtoto wa mwisho aliachwa na siku moja.
mami,
Bibi alianguka huko, mtoto huko.
ndio mami,
Mama alifunga asisaliwe. Lakini huyo nilichukua hiyo watoto 7 wote na mtoto huyo wa siku moja nimelea, mtoto wa siku moja nimesomesha wote.
ndio mami, ndio mami.
Ule nilichukua na siku moja, sasa ako university.
Mami amemaliza mami.
Sasa amemaliza, nimepeleka kazi, ulisikia?
Ndio mami, nimesikia hivyo mami.
Nimempeleka kazi.
Nashukuru mami sana.
Sasa hana mzigo, atalipiliwa. Watoto wote nimesomesha madigrii, wako kwa makazi.
Hapana mami. Kabisa mami.
Kijana mkubwa ule nilitangulia kumaliza university ako na watoto.
Mami nakushukuru, huyu mtoto alifanya mtihani watu wanne peke yao. Wengine hawakufanya university yao mami. Sababu
Sasa ule kijana kwanza ako na watoto 4.
yake ni mimi tu nimsaidie mami.
Na akaua bibi huyu atachagua nyoka.
Mami, wewe ndio ulisema nisiangalia hapo nimsaidie.
Nasaidia yeye.
Nikafanya hivyo mami.
Usimwache.
Ndio mami. Katatu nimepanda miwa mami.
Sawa.
Nataka uniombee nikate imekuwa.
Haya.
Asante mami.
Utapata wapi mhubiri kama mami? Utapata wapi mhubiri wa upendo? Utapata wapi? Utapata wapi? Wengine ni paka, huwezi kupata bani. Haleluya.
Mami umenio.
Ananiheshimu.
Mami ulinisa.
Alitaka vijana, nikamwambia watasaliwa watashangaa.
Ndio mami.
Anakupenda
Mami ananipenda. Nilikuwa hata sikuli lakini saa hii nakulia kwa meza kwa kijiko.
Mayai moja. Nashukuru vile umenirudisha nyumbani na ukaweka watoto wangu kuwa hai, na Mungu wako akubariki na kuinua.
sana. Na mwingine nimepeleka Kenyatta Daktari University.
Mami, nashukuru, nashukuru umenitolea ujambazi.
Huyo alimaliza Nairobi miaka 39.
Ndio hivyo mami.
Nimemrudisha juzi, nimemjengea, nikimrudisha na bwana nyumbani.
Mami, umenijengea, umetoa watoto wangu kwa ujambazi. Sijaamini hata nikitembea nikiwaona hivi. Nina hakika na imani mami,
Na nimepeleka mwingine Ulaya.
umempeleka mami, na mwingine ako Kenyatta mami, huyo jambazi mkubwa mami, asante kumpeleka Kenyatta.
Nikapeleka Kenyatta daktari.
Nakushukuru mami, nina hakika na imani mami, wote wale wanakusikiza, yale yamekuwa mazito kwao, ilikuwa kwangu na ulitoa, hata nao pia watatolewa na Mungu akubariki.
Hata nimewambia watu wa Mako.
Amen.
Watu wa Mako ni Yesu alifanya hiyo maneno, sauti yangu mnasikia.
Amen, amen, amen.
Hiyo sauti imetosha, Mungu wangu ndiye anasikia ndani.
Amen.
Na hii simu ninaongea nayo, Yesu ndiye ananipa pesa.
Amen. Amen.
Na mimi sidai pesa, nadai usikio pone.
Amen. Nashukuru sana na ubarikiwe na nyumba, Mungu alinde nyumba yako. Niko na 100 na mayai moja mami.
Asante. Amen.
Amen.
Asifiwe mami.
Amen.
Mimi mtoto yangu ya kutoka ule uliokoa 87 kwa majina ni Helen Kawala, kwetu ni Jerusalem, nimeoleka Idakho Malinya na branch ya Kisa.
Ule alikuwa amefanya umalaya miaka 50.
Ndio mami, nilikuwa mbaya sana mami, ukaniokoa hata umenijengea nyumba, nimesema ni asante. Uendelee, Mungu akuongeza hata miaka yako.
Amen.
Nimetoa shilingi 50 na mayai mawili.
Nikakwambia utaolewa na ukaolewa.
Mama,
Tangu olewe nilikupatia picha yangu, nikakupatia, nikakuvalisha picha, nikakwambia enda tu utakutana na mwanaume kwa baa.
ndio mami. Ndio mami, ulifanya hivyo.
Na huyo atakusalamia.
Ulifanya
Nikakwambia na yule atakusalamia hata kufukuza. Umekaa naye miaka ngapi sasa?
Nimekaa na yeye miaka 40.
Amekufukuzako?
Hapana, nimekaa naye vizuri, hata mama alikufa akaenda huko akanisaidia madanga. Mami, uendelee, hata alipeana huko mali. Uendelee kabisa, hata wenye wajaolewa wataoleka.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Gertrude Amwira, msichana Munyore, na ni branchi yangu ni ya Kisa mami.
Endelea.
Mimi napiga shukurani mami, uliniombea magonjwa mabaya, hata mama wa dadi alikufa, mami wewe ndio ulituletea Kisa na wakina mrefu wale wa zamani wale walikuwa kanisani. Niliingia Jerusalem 1987. Alafu mama wa dadi wangu akakufa. Mami, asante, asante, napiga shukurani. Wewe ndio ulichanga watu walikuwa wanacheka, watu wa Kisa wanasema wamejifanya walienda kwa mami, tuone mama wao atakuwa aje. Mami, ulikomboa mini bus na kwaya yote ukatuletea mama wa dadi wangu nyumbani mami. Shukurani hiyo.
Asante.
Napiga shukurani. Ukanunua sanduku mzuri hata watu walishangaa. Nashangaa na hii naye ni magonjwa gani? Mami, nilikuja Kawangware 1987 uliomba hiyo ilienda kwako.
Nikakwambia wamekuweka chini kwa shingo.
Ndio hiyo mami, nilishangaa hata nikakonda, nilikonda mami, na watu sasa vile nimepona hivyo wanacheka wanasema mimi niko na majini. Natukanwa kwa boma mami, tunatukanwa.
Sauli walishinda vile ulipona
Amen. Nilipona kighafla, nitaendelea hata na watoto mami.
na utaendelea kuwa hai. Mm.
Natoa niko mayai moja na shilingi 100.
Asante mwanangu.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mimi kwa majina ni Joyce Hamusali. Mimi ni msichana kutoka Butere, nimeoleka Iregi mami.
Asante.
Mami, nashukuru Mungu wa mami uliniponya, dadi wa kwangu alipona. Tena nashukuru Mungu wa mami, mwanariadha mami amepata nyumba yake, hata amepata mtoto anaitwa Sinaida mami.
Asante.
Tena nashukuru Mungu wa mami Devi, mami ako college anaenda kumalizia, alipata watoto wawili mami.
Sura rangi ya kisa. Mami, na uliniombea mtoto alikuwa bubu aongei mami. Mtoto anaongea anaenda shule, hata watu wanashangaa mtoto nilipeleka wapi. Mami mimi
Nilikwambia mtoto ataongea, ataenda shule, na ulimleta akiwa na miaka 13 kama aongei.
ndio mami. Ndio mami. Hata wanashangaa nilipeleka wapi.
Ukaniambia miaka ni mingi, nikamwambia miaka ni kwa bwana yako na wewe, lakini kwa Yesu wangu mtoto ataongea. Si ameongea?
Ameongea mami.
Mimi ni mama Profesa Strathmore. Niliomba ruhusa nikikuja nyumbani kidogo na ninashiriki branch ya Ekonjero.
Umefanya mzuri, watu wako walilete mapusu ati wamesoma, wakakutukana na pata kwa kanisa ya mama mpaka saa hii wanakuogopa.
Wananiogopa mami, natembeanga kama ofisa. Boma ni langu si lao.
Wakasema ati hukusoma wewe ni wa seven. Nikamwambia nyamazeni muone niwachezeze dansi tuingie kwa kiwanja. Maana niliye profesa nikafungia Ulaya. Hey, bani mwana chokovani.
Waliogopa mami, hata hawana sauti, wananionanga kama ofisa na bado mambo.
Mungu akulinde. Unaona wenzako vile wanafanya, nimekulinda na watoto wako. Umesomesha watoto wako, mmoja digrii 10, mwingine diploma 10. Unajua hakuna mhubiri anasomesha watoto watu wawe na madigrii. Kwa hivyo mtoto wangu, asante sana kupendwa. Nilichapa bwana yako kama mtoto na nikamtoa madawa kwa alikuwa amefichwa na mnuti. Madawa ikaenda na karudi akakupenda mpaka saa hii. Mungu asifiwe. Amen. Nilikuwa nimeuza tu mchele saa hiyo na nikataka nisitaki keki.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Kwa jina naitwa
Asante mwanangu. Amen.
Kutoka branch ya Mautuma. Niliingia kanisani 95, nimetoa mayai mawili na shilingi 100.
Amen.
Bwana asifiwe mami.
Amen.
Mtoto wako kutoka Mautuma.
Sema.
Nakushukuru mami kwa maombi yako.
Wameisha. Bani ndio fanyeni haraka bani. Ukuya bila vizuri.
Mimi ni mtoto wa branch ya Mautuma mwenye ulinunulianga shamba Mautuma na msichana yangu na mjukuu yangu. Wakati nilianza kuanzia mzee 1979. Oleka Maragoli, niliingia Jerusalem 91. Nimeleta mayai mbili na shilingi 100 mami.
Amen.
Bwana asifiwe mami wetu.
Amen.
Mimi ni bibi ya Ndukunya mami, mshiriki wa Mautuma. Nimeleta mayai moja shilingi 200 mami.
Asante sana mwanangu.
Asante mami, uendelee kunishikilia hivyo mami.
Amen.
Bwana asifiwe mami wetu.
Amen.
Mimi ni mtoto wako Makongo kutoka Mautuma, kwetu ni Maragoli mami, naishi Lugari. Nimeleta shilingi 100 na mayai mbili mami.
Amen.
Bwana asifiwe mami.
Bibi ya ndugu. Bibi yangu, mimi pumzi yako ndio pesa kuwa mayai ya nini na pesa yako na mayai.
Bwana asifiwe mami wetu.
Hapa nakupenda bibi yangu saa tena.
Bwana asifiwe mami wetu. Ni Ruth Keverenge Mautuma, niliingia Jerusalem 94 na niko na mayai mbili na
Amen. Asante.
mama ya sitaki mchezo.
Ah, thank you very much. Asante mwanangu.
Bwana asifiwe mami wetu.
Amen mwanangu.
Mtoto wako Silvienda, mzaliwa wa Virembe, mshiriki wa Mautuma. Nimeleta sabuni nusu mwiti na shilingi 50.
Asante.
Mimi ni mshiriki wa Mautuma.
Oh.
Mimi ni mzaliwa Ukambani, kwetu ni Kangundo na jina langu ni Mary Lumumba, nimeoleka Westlands.
Mm.
Nimeishi huko miaka 40 mami.
Mm. Mm.
Majina ni Maureen Oyala, mzaliwa wa Isukha, lakini umeninunulia shamba Mautuma.
Mm.
Nimeleta mayai 7 na shilingi.
Asante sana Pastor.
Yes.
Mm.
Mimi ni first born ya Sara.
Mwanangu, niambie mwanangu.
Mahindi korokoro moja, mayai moja na shilingi 200.
Good boy, thank you very much. Amen.
Jina ni Festus Mukhwana kutoka Lugari kwa branch ya Mitiri. Natoa, niliingia Jerusalem 93. Natoa mayai moja na shilingi 100.
Amen. Asante sana headmistress.
Bwana asifiwe mami wetu.
Amen.
Kwa majina ni Alice Juma kutoka Mitiri.
Chukua maneno, chukua kitu cha
Niliingia Jerusalem 1992. Nimeleta mayai na shilingi 100.
Thank you. Amen.
Niliingia Jerusalem 91.
Wewe ndio ulikuwa umefuta Karuna sasa jana.
Mami.
Nikakwambia sasa nikapiga bwana yako.
Mami, nikabarikiwa vijana watano.
Bwana amefurahi sasa.
Amefurahi.
Asante sana.
Kutoka Lianaginga Maragoli branch, nimeleta mayai mawili na shilingi 100.
Asante.
Thank you very much.
Naitwa Mabel Ted kutoka Mbale. Mimi kwa branch ya Nyika niko na maharagwe na mayai. Alafu nasema mami ombeshe mama yangu alianguka na kidogo sasa tukasema.
Yes. Amen. Pole mtoto wangu, asante kupona. Asante. Awekwe kwa nyumba yake kitu jana. Niliambia umetoka kwa nyumba, usiangalie kando. Nikawaambia usishike kimwili, ushike kasi. Nikawaambia polisi akienda safari, vita vikitokea, mwingine akienda kando anashutiwanga na watu anapigwa hapo. Nikawaambia hapo kumechanganyika, macho babaya. Usipofika Yesu utapelekwa hospitali na utagonjeka. Nikasema ukigonjeka pita kupeleka hospitali, utapata sheria. Maana yake kuacha Yesu wangu kidogo haiwezi kuwa raha. Unaona, nimefungulia hospitali vile nilisema. Sasa kemee kabisa, utatoka kwenye.
Nimekuja na mayai mbili na sukari kilo 1 na shilingi 500.
Asante, asante.
Bwana Yesu asifiwe mami.
Sasa kama ni nini?
Bwana Yesu asifiwe mami.
Amen.
Huyu ni mjukuu wangu Franco. Huyu mjukuu nilimpeleka college akatoroka, akataa kusoma, akawacha huko pesa zangu. Kwa hivyo nimemleta kwa macho yako mami.
Ah, huyo mtoto atarudi shule, change shule.
Change.
Change shule ile ameenda amekorogewa kwa hiyo shule akasukumwa. Zango, uende shule nitakutoa. Ako hapo?
Ndio huyu.
Uende shule nitakutoa. Naona Nairobi kile kinaongea kwa kiwanja ni madiploma na madigrii. Mimi naona utasoma kabisa. Leo kabisa ukimbie. Frango alikuwa bwana yangu, sasa wewe ni bwana yangu, kuja ukimbie kwa macho ya bibi yako. Na urudishe shule, mimi najua unaenda kusoma. Na yule atarudi kusukuma, nitamtafuta mimi mwenyewe nitanifikia. Asante sana. Nataka ukuje niwakimbize kijana ende uchague college ile nataka mkono, nimesoma ninafurahi. Kaneni nione. Funga macho ndugu, kaneni mikono. Asante Yesu wa Nazareti. Mtu yule amefika saa hii watoto ashindwe. Ule hataki watoto wasome ashindwe. Kama ni damu ya ukoo ishindwe. Watoto wasome. Baba, nishukuru wewe Mungu wa maroho. Yerusalemu haifai kuwa mtoto wa kutoroka shule. Watoto nao wasomeshe kiroho Yesu wa Nazareti. Tunaagana wasome, makaratasi wapeleke Ulaya. Yesu afungie macho wasome waende Ulaya. Mchana ashindwe, kifo shindwe. Uchovu, uvivu wa kosa kusoma shindwe. Baba, naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Mumemaliza? Kule nyuma maweko ukiona akimaliza weka kufuli. Wakingoja mlango mpaka saa ile tutavuka. Ngoja ngoja, acha kupanga watu. Niingie na baraka, matanga ishindwe, mikosi ishindwe, ilete baraka na uhai, na mtoto akae vizuri. Tuna kitu cha mlipa Baba Yesu ya muda mtoto. Yesu alisema wafu kwa wafu, wale wamepaswa watarajie maisha ya Mungu. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Haya.
Ninajua atatenda, ninajua atatenda, hata kama itachukua muda, ninajua atatenda.